Bwana Yesu asifiwe. Huu ni muda wetu ambao tutakwenda kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu. Kwa hiyo tutasoma ujumbe wetu katika Mathayo sura 7 na mstari wake wa 13. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Ingieni kwa mlango ulio mwembamba. Amina. Neno letu ni mlango ulio mwembamba. Tukiona mlango, tukisoma katika Mathayo 7:13b yake, tutaona kuna kuwa mlango mwingine ambao unakuwa ni mpana au mkubwa. 13b yake, kwani mlango ni mpana na njia ni pana inayokwenda hata upotevu, nao ni wengi wanaoingia kwa mlango huu. Mungu atuhurumie sana. Tunakuwa na milango mbili, kunakuwa mlango ulio mdogo na mlango ulio mpana. Huu mlango ambao unakuwa ni mdogo, ni wachache ambao wanaingia ndani ya huo mlango, na pia kunakuwa na njia ambayo inakuwa ni nyembamba. Tutaona huu mlango mdogo ni nani? Tusome katika Yohana sura 10 na mstari wake wa 9. Yohana Mtakatifu sura 10 na mstari wake wa 9, tusome katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni mlango, kama mtu ataingia kwangu hatapotea, bali ataokolewa, na ataingia na kutoka, naye atapata chakula. Amina. Tunaona kwamba Yesu ndiye mlango ulio mdogo, na anasema kwamba wote ambao wataingia kwake, wote ambao watapitia kwake hawatapotea kamwe, bali watapata kuokolewa, wataingia na watapata uzima. Mungu wetu asifiwe sana. Yesu ni mlango ambao unakuwa mwembamba, na katika huu mlango haupashi uingie ukiwa na mizigo mingi, sababu ukiwa na mizigo mingi hautaweza kuingia, sababu mlango uko mwembamba sana. Lakini huzuni sana, kuna wengi ambao wanatamani mlango ulio mpana, na kweli huo mpana watu wengi wanaingia, wanaenda kwa njia ambayo inakuwa ni pana, wanaenda jinsi watakavyo, na kumbe ile njia au ule mlango utawafikisha katika moto wa milele. Mungu atuhurumie sana. Lakini tamani kuingia kwa mlango ulio mdogo, maana ni Yesu Kristo mwenyewe ambaye anakuwa ni mlango. Hii habari Yesu aliisema wakati alikuwa kwenye mlima pamoja na wanafunzi wake. Alikuwa akiwahubiri mambo mengi. Maana ukisoma Mathayo 5 na mstari wake wa kwanza utaona habari anasema heri walio na moyo safi. Anawaambia mambo mengi, anawaambia kwa ajili ya kuomba. Alitaja mambo mengi hapo kwenye mlima wakati alikuwa akihubiri wanafunzi wake. Na hapa akataja kwamba yeye ni mlango ambao unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo tutamani kuingia kwenye mlango mdogo. Usitamani mlango ulio mpana. Maana ukitamani mlango ulio mpana utaingia na mizigo. Utaingia na mizigo. Lakini mlango ulio mdogo hautakuwa na mizigo. Ina maana kwamba hiyo mizigo ni dhambi ambazo unazozitenda. Mungu wetu atusaidie sana. Tukisoma katika Luka 13 na mstari wake wa 24 tunaona kwamba Yesu ni mlango mdogo wa ufalme wa Mungu. Luka Mtakatifu sura 13 na mstari wake wa 24. Tusome katika jina la Yesu. Akawaambia, fanyeni nguvu kuingia katika mlango mwembamba, kwani ninawaambia ninyi, watu wengi watatafuta kuingia nao hawataweza. Mungu wetu atuhurumie sana. Yesu anatusihi kwamba tutamani kuingia katika mlango ulio mdogo, maana kutakuja siku ambayo utatamani kuingia na hautapata ule mlango, Hautapata hiyo neema. Neema itakuwa imekwisha. Kwa hiyo Yesu anakuita siku ya leo kwamba uje kwake, maana ndiye mlango ulio mwembamba ambao utakuingiza katika uzima wa milele. Achana na njia pana, achana na mlango ulio mkubwa utakuingiza katika moto wa milele, lakini ingia katika mlango ulio mdogo ambaye ni Yesu Kristo. Anakuita kwamba uje, maana siku ambazo zinakuja hautapata hii neema ya kuingia kwenye huu mlango ulio mdogo. Mungu atusaidie sana na atubariki kwa siku ya leo. Wewe ndugu mpendwa ambaye unanisikia, tafuta sana, maana muda ungaliko wa kuingia ndani ya Yesu Kristo ambaye anakuwa ni mlango mdogo sana, mlango mdogo sana. Ni wengi ambao hawatapata hiyo neema ya kuingia katika huu mlango mdogo, maana wengi wanatamani mambo mengi, wanatamani njia kubwa, waende jinsi watakavyo, lakini Yesu Kristo hautaenda jinsi utakavyo. Uko piko condition, piko masharti, uende huko mwembamba, huko centre. Acha hata dhambi zako, acha mabaya yote ambayo unayoyafanya, ili kwamba upate kuingia katika huu uzima wa milele. Mungu atubariki na atusaidie kwa ujumbe wa neno la Mungu. Amina.